Of course mimi naona hakuna ambapo tumekosea isipokuwa utulivu ndo tumeukosa kidogo na hatujui nini tunafanya. Huyu mwenzetu ametoka mbali, amekuja anajua nini anachokifanya. Mimi naona kwa wachezaji wa kwetu uwezo wao na Fikoti unafanana vile vile, ila wanapishana kwenye utulivu. Sisi wachezaji wetu wamekosa utulivu kidogo, lakini sina shaka na Dula wala na Ghosti, hao wawili sina shaka nao. Naamini saizi nao kama wamerudi saizi. Mfano nikimwangalia Ghosti game yake ambayo amecheza, alicheza game kubwa sana. Nikimwangalia Dula nadhani akiangalia game anajua wapi alipokosea. Nadhani alikosea kwenye pressure tu, kuendo pressure, lakini game alicheza vizuri. Makosa alikuwa anafanya ni madogo sana kulingana na game ambayo alicheza mwanzo. Lakini game ambayo alicheza hii ya pili ni game amecheza kubwa sana, lakini bahati haikuwa kwake. Chochote kinaweza kutokea. Innocent sio mbaya, ni mchezaji mkubwa sana, lakini ukiangalia hata game yake ya kwanza alicheza game kubwa sana, lakini alishindwa kujizuia kwenye pressure na aliongoza game mwanzo mwisho. Baadaye alipomwachia adui ndo alipopoteza mchezo. Lakini naamini yeye amejifunza kupitia watu ambao wamecheza. Unajua siku zote yani mtu ukiwa hujaona game ya mtu fulani unakuwa unashindwa jinsi ya kumuingia. Nadhani hino ndio maana ameomba kujiuliza kwa sababu anajua wapi alipokosea. Najua chochote kinaweza kutokea.
Pengine ungesimama kama mshauri na jinsi ulivyouona mchezo, Ino nini akifanye kuelekea mchezo wa kesho?
Mimi Ino naona acheze game yake. Acheze game yake. Game ya Ino mara nyingi ni ya utulivu, ni game ya kutembea na game ya kusubiri sana. Mimi naamini akifanya hivyo atafanikisha malengo yake. Lakini akicheza game ya adui yake, adui yake ana game zote pia. Ana game za kusubiri, ana game za kuondoka, ana game za Ino mimi naona acheze game yake ile, si aache tu kuondoka ondoka, kuondoka ondoka, mwisho ananasa nasa, inafika kipindi anapoteza game.